Kwa Washami. Lakini Mungu alivyo wa ajabu akashusha kile kishindo cha wakoma ili wale maadui zao waweze kufanyaje? Waweze kukimbia. Ndivyo na sisi watumishi wa Mungu tunavyosema, au wana wa Mungu tunasema, na sisi tukae hapa tutulie, wale maadui zetu wanaoteka baraka zetu, au wale maadui zetu wanaotusemea vibaya, au wale maadui zetu wanasema hao waliookoka hawawezi kupata mafanikio. Lakini tumeona watu wakubwa sana, tumeona wa mitume walipita kwenye mateso na bado waliofanikiwa. Na haya yote Yesu mwenyewe aliyapitia, kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Ndio maana tunasema kama Yesu aliyapitia, je, sisi tutafanyaje? Tujipe moyo kwamba Mungu aliyemwokoa Ayubu ndiye atakayetuokoa sisi. Mungu aliyewapa chakula wale wakoma ndiye atakayetupa sisi. Mungu aliyewapa fedha wakoma ndiye atakayetupa na sisi. Mungu aliyewapa mavazi wale wakoma ndiye atakayetupa na sisi. Ila atakuja kwa vishindo, ataachilia hela zetu kwa vishindo, ataachilia mavazi yetu kwa vishindo, ataachilia kila kilicho chetu kwa vishindo, hata zile baraka walizozitaka maadui zetu au zile baraka zilizonyang'anywa kuanzia ubabuni na ubabu, zile baraka Mungu atazirejesha kwa ushindo. Maana yeye mwenyewe amesema atazirejesha kwa ushindo. Hivyo na sisi tuzipokee kwa ushindo. Amani na uzima, tuzipokee kwa vishindo. Shida ni ile ya kupokea. Mtu anajiwazia huyu naye anasema tu, tutavipokeaje kwa vishindo? Mimi nauza mchicha. Kuna aliyeuza mchicha kwa anatunza 1000 moja, sasa hivi anabuka. Uza mchicha kwa malengo. Uza mchicha kwa malengo, nakwambia utatoka. Wale yule mtu aliyemuokoa, yule mtu aliyewaokoa wale wakoma akawapa chakula, ndiye atakayeinua mchicha wako. Mungu aliyemuokoa wale watu ndiye atakayekuokoa na wewe, atakupandisha, utakuwa viwango vya juu. Maana nasema mali na fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Sisi tunamtumikia, hatuwezi tukafa maskini. Kataa roho ya umaskini. Sadaka unatoa, fungu la kumi unatoa, kuomba unaomba, kufunga unaomba. Mkumbushe Mungu kwa hilo, naye Mungu atatenda. Haleluya. Mungu atatenda. Amen. Mungu atatenda. Kuna muda mwingine Mungu anashuka mpaka unajiuliza, mbona ni yale maombi niliyaomba mwaka jana? Mungu hasahau wala hawahi. Muda wake ukifika, Mungu analeta tu. Amani na uzima. Wewe usijidharau kwa kile ulicho nacho. Nasema usijidharau kwa kile ulicho nacho, isipokuwa kiheshimu na kukidumisha. Kipende kile ulicho nacho. Wakoma wakasema tukikaa hapa wale maadui zetu watatukuta hapa. Amani na uzima. Ni heri tupige hatua kurudi wapi? Kule tulikotoka, maana tumeshashiba. Fedha ziko hapa, dhahabu ziko hapa, mavazi yako hapa, kila kitu kiko hapa. Sasa nilitamani kujua wale Washami walienda wapi? Je, walirudi kuangalia mahema yao au walikalia huko? Kama wale Washami waliokaa huko kwa jina la Yesu, ndivyo nawe maadui zako watakaa huko, hawatashikilia kilicho chako hata siku moja, wala imani yako haitashikiliwa hata siku moja, isipokuwa itetee imani yako, uitetee. Usimame katika kufunga, usimame katika kuomba, usimame katika kunyoka mbele za Mungu. Mungu hatakuacha, Mungu atakutetea, Mungu atatupigania, Mungu atatuinua viwango vya juu. Ipo siku watasema lile kanisa ni la pale kwa Msuka, lile kanisa lilikuwa kwa Msuka limehamishiwa uwanja wa Mbuzi. Bwana, lile